Ulivyojibrand mwenyewe umekaa vipi? Kwenye show zako, unapokwenda kwenye show una perform vipi?
Mimi ni nambari 1 katika mashabiki wa The Bridge. Je, wewe? Prince Mumini, kocha wa dunia, mtumishi wa watu, napenda sana kuangalia The Bridge kupitia Mlimani TV. Je, wewe?
Wengine huwadanganya wenzao. Mimi napenda kutizama Mlimani TV, The Bridge ni kipindi bora.
Koma, no udhaifu, ushindi kwangu mimi ubunifu, ni mwige 50 wakati gari langu lenyewe sawa na gari la site.
Uwe shabiki wa soka na michezo mbalimbali, teja wa kung fu, mdhaifu wa filamu za Bollywood kwa Kiswahili na tamthilia mbalimbali. Usihadithiwe. Nunua moja kati ya dikoda hizi za Star Times na ujiunge na kifurushi cha Nyota au Nyota Plus upate chaguo kubwa la burudani ya bei nafuu ili wewe upate kuhadithia. Kwa maelezo zaidi piga 0764 700 800 au tembelea startimes.co.tz. Star Times, furahia ulimwengu wa dijitali Tanzania.
Chini jijini Dar es Salaam. Hii ni Mlimani TV, mtazamaji nakukaribisha katika taarifa habari. Jina langu ni David Nkya, nilikusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Tunaanza moja kwa moja kwa habari za kitaifa kwa kuangazia masuala ya mabasi yaendayo kwa haraka. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametakiwa kutunza kwa uangalifu mkubwa miundombinu ya mradi wa mabasi yaendayo kwa haraka ili uweze kudumu na kuepusha adha ya usafiri jijini humo. Tunajiunga na Sero Mafuru kwa habari zaidi.
Usafiri ni moja ya sekta muhimu katika kuimarisha mfumo wa ukuaji wa uchumi katika taifa lolote ulimwenguni. Nchini Tanzania, jiji la Dar es Salaam linaangaziwa kama mambata mkuu wa uchumi wa wananchi. Hii ndiyo mashine kuu inayoongoza dira ya maendeleo ya taifa. Foleni jijini hapa ni moja ya marafiki wakubwa kwa wakazi wa jiji hili, lakini hakuna mwenye mazoea na hali hii japo kwa kujilazimisha. Moja ya mikakati mikuu ya kuikabili foleni ni mradi wa mabasi yaendayo haraka, na katika uzinduzi wa mafunzo kwa madereva wa mabasi hayo mengi yamejiri. Dr. Didas Masaburi ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, anapigia chapuo wazawa katika kuendesha mradi huu, lakini pia wigo wa ajira kupitia fursa hii.
Hawa wazawa wamekabidhiwa jukumu la kuendesha mradi huu katika kipindi cha mpito. Hili ni jambo la kujivunia, na kwa kweli wale wanaopinga huu mradi, wale wanaofikiri kwamba huu mradi hautakiwi kuwa chini ya wazawa, wale wa Dar es Salaam wanapaswa kuwazomea tena hadharani, wazomewe hadharani kwa macho makavu bila ya kupepesa macho wala masikio, kwamba mradi uko chini ya wazawa, na tumeona jinsi ambavyo wanaweza wakafanya kazi nzuri. Kwa maana kwanza utatengeneza ajira kwa watu wasiopungua 80,000. Hii peke yake ni jambo la kujivunia. Hivi tunaona tayari VETA wameshapata namna ya kuajiri watu wanaofundisha. Tumesikia hapa kwamba wanatakiwa vijana au waendeshaji wa magari, madereva 300 katika awamu hii.
Sheria ni kama kioo cha kuonesha wapi marekebisho yafanywe kama kuna kasoro zitokanazo na uoni. Kwa wale waliozoea kuzifumbata sheria mifukoni, mabasi yaendayo haraka yaweza kuwa hatari kwao. Saidi Meck Sadik ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Lakini tutakapoanza sasa, nawaomba sana wananchi wa Dar es Salaam tuzingatie na tufate sheria na taratibu itakayoyaongoza mabasi haya. Tusipofanya hivyo, mabasi haya hayatadumu muda mrefu, na sisi tunataka mabasi haya yaendelee kutoa huduma. MC amesema hapa, mabasi haya, kwa mfano hii corridor ya kilomita 20 hii kutoka Kimara mpaka Feri, kwa siku ina uwezo wa kusafirisha abiria kati ya 450,000 mpaka 500,000. Si watu wachache hao, na ni kwa nusu saa kama yatakwenda kwa utaratibu. Sasa tusije na sisi tukaanza kuvunja taratibu, badala ya kutumia nusu saa sasa tukaanza kuentertain mambo yetu ya Kiswahili Swahili, badala ya nusu saa itatumika saa nzima, tutakuwa hatujaokoa kitu.
Lazima tufate taratibu zitakazokuwa zimewekwa.
Wananchi ndio walengwa haswa katika kulinda na kuimarisha mfumo huu mpya wa kisasa na wenye viwango vya kimataifa. Wao wanaiona nafuu chini ya mwamvuli wa mabasi yaendayo haraka.
Huu mradi wanaozindua ni mzuri kwa sababu unajua tukiangalia daladala, usafiri wa daladala kiujumla ni usafiri ambao ni mzuri, alafu vile vile na wenyewe una kero zake, kwa sababu watu wa daladala kwanza hawana busara, wana matusi. Makondakta hasa, si madereva. Madereva wanaweza akashindikizwa na kondakta wake, lakini kama madereva, makondakta wangekuwa kama ni madereva wanavyokwenda kiustaarabu ingekuwa sawa sawa, kwa sababu kondakta anavaa kwanza suruali inaning'inia, sawa, heshima hamna. Mtu anaingia kwenye daladala anatukanwa, ajui huyu mzee, mtoto mkubwa, yani kampita umri au vipi, wao wanakuwa hawana ustaarabu.
Sisi kama wananchi tunafurahi sana kwamba ni hatua nzuri sasa kwa wananchi na wakazi wa Dar es Salaam, tutanufaika nao mradi wa mabasi yaendayo kwa kasi, na cha kufurahisha zaidi tutaondoka na hii adha ya usafiri, hasa foleni na mambo mengine ambayo yalikuwa yanatusumbua sisi wakazi wa hapa Dar es Salaam.
Mwanzo watu walikuwa wanapata shida sana, mtu unakuta labda anaenda mjini asubuhi kwenye shughuli zake anachelewa, lakini kama mradi kama huo ni mzuri zaidi, anaamka asubuhi anaenda anafanya mambo yake anarudi.
Jiji la Dar es Salaam linatajwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kuwa nafasi ya kwanza kati ya majiji 20 yanayokuwa kwa kasi barani Afrika. Ripoti hiyo inaliweka kinara katika ukuaji wa kiuchumi kuanzia mwaka 2010 hadi 2025. Katika ripoti hiyo iliitwa kuiangazia maendeleo barani Afrika, katika takwimu inaweza kuiweka jiji hili kati ya nyenzo kubwa ya kiuchumi, kuisogeza nchi ya Tanzania katika viwango vingine vya kimataifa. Penginepo mradi huu unaweza kuwa chanzo kikubwa cha kukuza uchumi zaidi.
Abiria wanaotumia vyombo vya moto pamoja na wanaoendesha baiskeli wanaoruhusiwa.
Kutoka Dar es Salaam, Esero Mafuru, Mlimani TV. Elimu kwanza.
Tukisalia bado katika mradi wa mabasi yaendayo kasi, tunaambiwa kwamba chuo cha mafunzo ya ufundi jijini Dar es Salaam VETA kimejinasibu kuwafunda kwa viwango vya kimataifa madereva watakaohusika kuendesha magari yaendayo kwa haraka, mradi unaotarajiwa kuanza hivi karibuni jijini Dar es Salaam. Tupate habari zaidi.
Waziri wa Nchi, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Bibi Hawa Ghasia leo amezindua mafunzo ya madereva maalum wa mabasi yaendayo kasi yanayotarajia kuanza kusafirisha abiria jijini Dar es Salaam kuanzia mwezi ujao. Bibi Hawa Ghasia amewataka madereva kuwa makini kwa kuwa mafunzo wanayoyapata ni ya kimataifa yanayoendana na uadilifu wa hali ya juu wa kusafirisha abiria kwa usalama. Licha ya mafunzo hayo ya madereva, mpango huo pia unalenga kutoa mafunzo ya huduma kwa wateja ili kuondoa kasumba iliyopo kwa wahudumu wa mabasi kwa sasa kutokana na lugha mbaya kwa abiria.
Wakufunzi kutoka China na VETA ndio watakaoendesha mafunzo haya ya kihistoria hapa nchini, na hawatafundishwa swala la kuendesha gari tu, lakini pia watafundishwa jinsi ya kuwa na lugha nzuri kwa abiria. Katika jiji la Dar es Salaam, baadhi yetu wengine hawapandi daladala, si tu kwamba hawapendi, lakini ni kutokana na adha na matusi na lugha zinazotumika katika mabasi hayo. Sasa tunataka madereva watakaopata mafunzo haya ambayo ni mafunzo ya kimataifa waweze kuwahudumia wa abiria wetu katika mabasi hayo ili waweze kufurahia safari.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadik amesema mafunzo hayo yanayoendeshwa na chuo cha mafunzo Stadi VETA yatasaidia kupunguza kero wanazokutana nazo abiria kwenye daladala.
Ni katika uzinduzi wa mafunzo ya udereva awamu ya kwanza ya mabasi yaendayo kasi. Leo Mheshimiwa Hawa Ghasia amezindua, Na hii ni fursa kwa wakazi wanaoishi Kimara lakini wanafanya biashara zao katikati ya mji kwenda kwa wakati na kurudi kwa wakati. Nikiripoti kutoka hapa kituo kikuu cha Ubungo, mimi ni Irene Safari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, tukiachana na mradi huo wa mabasi yaendayo kasi, tunaambiwa kwamba ikiwa ni siku chache tokea Chama cha Mapinduzi CCM kufanya uchaguzi na kuteua wagombea wa ngazi ya ubunge na udiwani, uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam umetangaza majina ya madiwani watakaopeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Taarifa kwake Sofia Malaki inasomwa studio.
Akitangaza majina ya madiwani walioteuliwa katika kata 102 zilizopo mkoa wa Dar es Salaam yenye wilaya tatu, Temeke, Ilala na Kinondoni, katibu uenezi wa itikadi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Juma Simba Gaddafi amesema hiyo ni mojawapo ya kanuni na taratibu za chama na kuahidi kushinda kwa kishindo.
Na sisi kama mkoa lazima kata tutakwenda na mafiga matatu: wabunge, madiwani na rais. Kwa hiyo nimewaita waandishi wa habari ili sasa tutangaze rasmi majina ya madiwani wa kata zote za mkoa wa Dar es Salaam katika majimbo hayo 10.
Gaddafi amewataja madiwani wote waliopigiwa kura na wajumbe wote wa chama katika kata zote za mkoa huo.
Kata ya Pugu amependekezwa Imelda Thimoth Samjela. Imelda Thimoth Samjela. Kata ya Gongo la Mboto amependekezwa Lucas Munobi Lutainirwa. Hiyo ndo kata ya Gongo la Mboto. Kata ya Ukonga amependekezwa Haruna Hussein Batenga. Haruna Hussein Batenga. Ilala, jimbo la Ilala, mbunge kama tulivyosema mwanzo Zungu Musa Hassan, tayari uteuzi ulifanyika, tumeletewa. Kwa hiyo Upanga Mashariki kuna ndugu yetu Salim Ahmed Sultan.
Hata hivyo, wakati majina hayo yakiendelea kutajwa katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, nje ya ofisi hiyo wanafika baadhi ya wajumbe na wanachama wa kata Mbagala Kuu na kutoa malalamiko yao kwa madai ya kukatwa majina kwa baadhi ya wagombea walioshinda nafasi za udiwani.
Lengo letu, nia yetu na madhumuni, mgombea wetu Bwana Yusufu Manji amekatwa, amerudishwa Abubakari. Na sisi nia na madhumuni tunamtaka Manji, ni kipenzi cha wananchi. Wapinzani wenyewe wamemkubali Manji, wanatupa mtihani mgumu kata ya Mbagala Kuu.
Tunamwambia mwenyekiti wa mkoa Bwana Madabida aje kule na timu yake aje kufanyia kampeni. Sisi hatujihusishi na chochote katika kumpigia kampeni mtu aliyorudisha jina lake kule. Hatuna haja kabisa sisi kule Mbagala Kuu. Zaidi ya kurudisha Yusufu Manji na mgombea wetu wenyewe tunamkubali na watu wote kwa ndio wanamkubali Yusufu Manji.
Lengo letu la kufika hapa, tunapinga uteuzi uliotokana na wilaya. Wilaya ya Kinondoni imemteua Bwana Masanga ambaye ndio mwenyekiti wa CCM ya wilaya, mwenyekiti wa vijana wilaya ya Kinondoni, wamemteua kuwa mgombea udiwani, wakati sisi wanachama kama wanachama tumemchagua ndugu Chambuso kuwa mgombea wetu na amepita kwa kura nyingi.
Pamoja na malalamiko hayo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhani Madabida anatoa ufafanuzi juu ya hali hiyo na jinsi kamati ya maadili na usalama ya chama ilivyoamua.
Hiyo alipoteza sifa ya kuwa mgombea, tukamchukua mgombea wa pili, tukampitisha, akawa yeye ndiyo aliyeteuliwa. Kamati ya usalama na maadili ilipendekeza kwenye kamati ya siasa, kamati ya siasa ikapendekeza kwenye halmashauri kuu ya mkoa, halmashauri kuu ya mkoa ikalipitisha jina la mgombea wa pili, anaitwa Abubakar Shaban Othman. Tuliweka utaratibu, wagombea wote safari hii watafuatana pamoja kwenda kwenye matawi kuomba kura. Ndugu Yusuf Manji hakufanya hivyo.
Taarifa yake Sofia Maraki inasomwa nami Farida Mbilinyi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, tunaambiwa kwamba katika kuhakikisha changamoto ya ajira kwa vijana inapungua hapa nchini, serikali imedhamiria kuwa na mpango kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kutoka katika sekta binafsi ili kusaidia kuondokana na wimbi la vijana wanaohitimu elimu ya juu bila kuwa na ujuzi unaendana na soko la ajira. Sofia Malaki anaripoti zaidi.
Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Kiongozi Ombeni Sefue wakati akifungua semina ya mpango wa kukuza ujuzi utakaoendana na soko la ajira hapa nchini na kutagusa katika sekta ya biashara, utalii, teknolojia, madini, gesi na kilimo, ambayo imewashirikisha wadau kutoka sekta binafsi na taasisi za serikali, iliyoandaliwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi jijini Dar es Salaam. Katibu Mkuu Kiongozi Sefue amesema kuwa umefika wakati muhimu, hivyo kwa kushirikiana na wadau binafsi, vijana watakaokuwa wanahitimu elimu kutoka vyuo mbalimbali pamoja na kupata vyeti, lazima wapate ujuzi utakaowasaidia kujiajiri na kuajiriwa sanjari na kukuza uchumi wa taifa.
Kwa maoni yangu, pengine tungeifanya mapema zaidi, kama vile tumechelewa, kwa sababu lengo lake ni kutafuta njia ambayo kama taifa tunaweza kuwa na mfumo mzuri zaidi wa kuhakikisha kwamba vijana wetu wana uwezo wa kuajiriwa au kufanya mambo yao wenyewe. Yaani wanakuwa na ufundi wa kufanya mambo. Si wanasoma tu wanapata vyeti, lakini wakishapata vyeti wanaweza kufanya nini? Na jambo hili ni muhimu sana kwa sababu lisiposhughulikiwa ndio linaleta tatizo la ukosefu wa ajira.
Naye Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Consolata Mgimba anaelezea malengo ya mafunzo hayo ambayo yamewashirikisha wataalam kutoka sekta mbalimbali ili kujua mipango na mikakati itakayowasaidia kukuza ujuzi huo.
Huu mpango mkakati wa kukuza ujuzi hapa Tanzania katika maeneo sita ya kipaumbele. Hayo maeneo mojawapo ni agribusiness, la pili ni tourism na hospitality industry, kuna masuala ya nishati kwa maana ya madini na gesi, lakini kuna masuala ya ICT na masuala ya kilimo. Kwa hiyo katika hii warsha ile imekuwa ni ya viongozi wale wa juu ambao ni watendaji wakuu, watajadili kwa ufupi hii warsha ya siku 2 na nusu.
Naye mwakilishi kutoka sekta binafsi Bwana Godfrey Simbeye amesema kuwa baadhi ya vijana wanaohitimu katika vyuo mbalimbali hapa nchini hawana vigezo katika kupata ajira, hususani ujuzi ambao ni changamoto kubwa, huku mkuu wa Chuo Kikuu Huria na mwenyekiti wa kamati ya uratibu shughuli za stadi za sayansi, teknolojia na uhandisi ASET Profesa Tolly Mbwette akielezea kuwa mpango huu kwa sasa utasaidia katika sekta zote.
Tuseme wazi wazi kwamba mahitaji ya stadi za kazi haya ni kwa ajili ya umma, ofisi za umma pamoja na za watu binafsi. Kwa hiyo inabidi kuwe na mtu ambaye anaangalia jinsi taifa linavyojitayarisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linafanya kazi zake vizuri siku za baadaye.
Kuna tofauti ya sisi tunachokihitaji kama sekta binafsi na wao kitu ambacho wanafundisha shuleni. Na ndio kitu hicho hata katibu mkuu kiongozi amekizungumza kwamba kuna kitu wanaita kwa Kiingereza mismatch. Na ndio maana utaona kwamba tunatoa watoto wengi sana kwa mwaka, lakini wanasema kwamba ajira hamna. Sio kwamba hamna ajira, sio kwamba waajiri wenyewe hapo, lakini waajiri walikuwa wao wachache, wanasema hawa vijana hawaajiriki kwa sababu walichokijifunza sio hicho ambacho tunakitaka. Kwa hiyo sisi mimi tunakisema lazima tuunde mpango ambao utakuwa unapitia ile mahitaji ya sekta binafsi na kitu gani ambacho kinatolewa kwenye hizi shule.
Mpango huo ulianza katika nchi 9 za Afrika PASET ambazo zimekuwa na mafanikio kwa vijana kupata stadi mbalimbali za teknolojia tangu mwaka 2003 na mpaka kufika mwaka 2015 Julai zimekuwa nchi 17 na Tanzania imekuwa ni mojawapo ya kuhakikisha sera ya ujuzi katika kuwasaidia vijana wanajikwamua kwa kuwa chachu katika soko la ajira ndani na nje ya nchi. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, ni juhudi za serikali hizo katika kuhakikisha kwamba tatizo la ajira hapa nchini linapungua hususan kwa vijana. Tunaambiwa kwamba zaidi ya hekta 400,000 za misitu hapa nchini zimekuwa zikiteketea kila mwaka kutokana na kuongezeka kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu ikiwemo matumizi ya mikaa pamoja na mbao. Tunajiunga na Rini Yasindi kutoka Morogoro kwa habari zaidi.
Wakizungumza katika mkutano mkuu wa 15 wa mwaka, baadhi ya viongozi wa mtandao wa jamii wa usimamizi wa misitu Tanzania MJUMITA wamesema kuongezeka kwa shughuli hizo za kibinadamu pia kunachangiwa na baadhi ya wanasiasa wanaoshawishi wananchi kuvamia maeneo ya misitu huku wakijua fika kufanya hivyo ni kosa kisheria.
Katika Tanzania ina hekta milioni 48.1 ya misitu iliyohifadhiwa iliyopo katika ardhi ya Tanzania, lakini kila mwaka hupoteza hekta 400,000, Na misitu hii hupotezwa kwa ajili ya wanasiasa kutumia mamlaka na kuvunja sera na sheria za misitu, haswa wakati wa uchaguzi, kutoa maazimio kwamba atakapochaguliwa anaweza akaruhusu wananchi kuishi katika misitu, uvunaji wa misitu holela na shughuli nyingine za kibinadamu ambayo huathiri misitu hiyo.
Jukumu letu sisi ni kuelimisha wananchi kwamba pamoja na kwamba gesi ndiyo tumegundua gesi Tanzania, lakini itachukua muda gani, hiyo ndio hamna mtu ambaye anajua, lakini basi tuendelee kutumia mkaa lakini kwa njia ambayo ni endelevu, ambayo itasaidia misitu iendelee kuwepo kwa manufaa ya taifa kwa ujumla.
Faini ambayo inatozwa kwa wahalifu wa misitu ni ndogo sana kiasi kwamba haizuii mtu kurudia kosa hilo. Mikataba, mipango ya usimamizi shirikishi wa misitu katika vijiji vingi sana bado haijasainiwa, jambo ambalo inachangia jamii kukataa tamaa na kusababisha misitu kuendelea kutoweka kwa kasi kubwa.
Akifungua mkutano huo, katibu tawala mkoa wa Morogoro Elia Ntandu amewataka wadau wa misitu nchini kuhakikisha wanatumia fursa ya uchaguzi mkuu kuchagua viongozi watakaolinda na kusimamia rasilimali ya misitu nchini ili isipotee bali itunzwe na ibaki kwa maslahi ya taifa.
Hiyo tumieni fursa hii ya uchaguzi mkuu kuhakikisha tunachagua viongozi watakaofanikisha usimamizi endelevu wa misitu yetu. Hapa nasisitiza tu kwamba sio ninyi tu, ila ningependa kuwaasa Watanzania wote watumie fursa yao ya kidemokrasia siku hiyo itakayofika. Wote tuliojiandikisha ambao tayari tumejiandaa kupiga kura, tujitokeze tupige kura na tutumie haki yetu ya kidemokrasia.
Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajabu Rutengwe alitoa wiki 2 kwa manispaa ya Morogoro kuhakikisha inabomoa nyumba za watu wote waliovamia maeneo ya misitu na vyanzo vya maji, na agizo hili ni vyema likatolewa katika mikoa yote ili kuhakikisha rasilimali hizi haziharibiwi na zinaendelea kuwepo. Remi Yasinti, Mlimani TV, Elimu Kwanza, Morogoro.
Mtazamaji, karibu katika makala ya Mchumia Juani, makala ambayo hukujia kila siku muda na wakati kama huu, ambapo Peter Haule anamtizama Mtanzania anayechumia juani ili siku moja walau aliye kivulini. Kwako Peter.
Jembe la mkono limekuwa mashuhuri na limeendelea kutazamwa hivyo kwa baadhi ya maeneo nchini, licha ya kuwa juhudi za serikali ni dhana hiyo kuwekwa makumbusho, yaani kufanyika historia, bado jamii za kimaskini hata upatikanaji wa hilo la mkono bado ni taabu, na walionalo nguvu nyingi hutumika katika matumizi yake. Baada ya dhiki faraja, wazee walibuni sherehe za ngoma wakati wa mavuno kusahau adha, misukosuko au taabu walioipata katika kutafuta shibe ya jamii zao. Tumwangalie Bi Mary Tarimo, miaka yake 25, anafanya kazi hii ya kilimo cha mchicha eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam.
Huu mchicha kwanza unaandaa kitalu, kishaandaa kitalu unakisafisha, yaani jani lisionekane hata moja, ndio unamwaga mbegu. Kisha mwaga mbegu, unaweka maji mengi, mbegu inazama chini. Baada ya siku 3 tu mbegu inatoka. Ikishatoka mbegu unamwagilia maji, wiki moja na nusu unaweka mbolea. Mbolea kama